Baki na wewe hapa. Sioni huyu ni mama kweli?
Unataka kwenda na mama?
Awana amezoea kucheza na simu sana mpaka amesahau.
Umesema huyu ni nani huyu?
Bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Najua isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika mahala hapa. Ladies and gentlemen, tuko hapa Mombasa. Sijui kama director anaona pale, tuko kando ya Indian Ocean. Tumekuja kumtafuta yule mwanake Debra. Tushampata, wako na majamaa fulani pale ambao walikuwa wamempata, so nataka tupige gumzo na wao tujue mambo yatakuwaje. And ladies and gentlemen, tumeamua kutulia kwa restaurant fulani hapo hivi inajulikana kama Toscana. Jamani mpenzi mtazamaji, kama unaweza kuwa na gumzo pale, conference, ukitaka mapumziko kidogo, ukitaka kula chakula kitamu pale, utakuja hapo hivi, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Wanasema kwamba bei yao ni mzuri tena ni maridadi tena zaidi. Niko na afisa Gideon, niko na yeye hapo, manake wajua sizitembea bila yeye, manake hii kazi ambayo tunaifanya ni kazi ambayo ni sensitive. So tafadhali, tafadhali ladies and gentlemen, kitu ambacho ningependa kuomba ni kwamba hii video niko sure itafika 70,000 views and above. Jamani, msikose kusubscribe, msikose kufanya nini, subscribe, alafu tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Sijui nirudie, itafika 70,000 views and above. Jamani, tafadhali na kusi, tafadhali na kubeg, subscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyuma ya kamera ni director wangu hapa anajulikana kama Repi Paul. Hakikisha kwamba lens cap inapotea, lakini kamera ama video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale zinakuja kwa njia iliyo mbadala tena zaidi. So ladies and gentlemen, nataka tutembee moja kwa moja pale, tukifika pale tupige gumzo, tujue mambo yakoje pale, au sio? So afisa, I think wajipanga vilivyo.
Yeah, nishajipanga.
Watu ambao nimeona pale wajua ni watu ambao wamezoea maisha ya coast, right?
Yeah. Yep.
So lifestyle yao inakuanga ni njia tofauti sana, sio? Lakini tunatumai ya kwamba tutasikizana pale, tupige gumzo, posa tuone mambo yatakuwaje.
Kabisa. Yeah. Yeah. The moment sababu mtoto tushamuona, I hope kila kitu itakuwa fiti.
Tunatumai kila kitu kwa salama.
Yeah, sababu the moment kaa tumemwona, hata ifanyike nini, mtoto lazima utatoka na yeye.
Mambo yatakuwa ni mzuri tena zaidi. So guys, hapa pia wako na guest rooms. Sijui kama director unazionyesha pale. Kama we ni mtu ambao unapenda kudrink kidogo hapo na pale. Jamani mpenzi mtazamaji, utakuja upige hapa, wanasema ni maisha raha Mombasa raha, sio? So guys, natumai mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Lile ambalo tunaomba jamani, subscribe, alafu pia maombi yenu ya maana sana. So hawa niliwaambia wakuje wapumzike hapa, wamekula kinywaji na bado wanahitaji kingine, ndiposa mambo yasiharibike sana. Huyu amekuja na ID yake. Debra, umekuja na ID yako iko mkononi. Unataka kuonyesha wewe ndio mzazi. Hebu nione. Kajipanga huyu, ako na ID yake hapa. Ako tayari kuchukua mtoto wake. Vipi?
Fresh.
Ushaona mtoto wako pale?
Eh?
Umemuona sio?
Nimemwona lakini nauma mbona namwona simchukui sahi.
Tulia, mtoto lazima utaenda na yeye. Usikuwe na pressure. Umeona, umehakikisha ni yeye, sio?
Mtoto the moment tumekuja, mtoto tunaenda naye.
Hawajaniruhusu hapo hata karibu.
Wanakataa, sio?
Mm.
Mimi niliongea na wao lakini siliona video call ni yeye. Right. Vipi bro? Uko salama?
Niko fresh, salama kabisa.
Labda unahisije hivi vile ambavyo tunaenda kupokea mtoto?
Mimi naendelea kuhisi furaha ndani mwangu, nahisi furaha.
Alright. Sitaki nipoteze muda sana, jua mafans wako na ile iga ama ile pressure, yani wanatamani kuona mtoto pale. Vipi baba mtoto?
Poa poa PL, niko salama sana.
Uko salama? Naona sasa hivi uso uko salama tu yani.
Niko salama na pia unajua vile tumefika hapa, tumeambiwa tuweze kusubiria ndio waweze pia kuhakikisha huo mtoto anatujua, ndio tupewe hiyo nafasi ya kuongea na yeye na kumchukua.
Right. So mpenzi mtazamaji, vile ambavyo nimekuambia, mimi nilihakikisha kwamba mahali ambapo tungeenda kupatana na majamaa ni mahali ambapo ni safe.
Ndio.
Manake jana tulienda tukawapata, wakakataa tusitoke huko. Sasa mimi nikapiga njama, nikasema kwamba tutakuja basi kama tumejipanga vizuri. Ndio tukasikizana na wao tupatane mahali kwingine pale. So guys, kila kitu najua mnakisubiria sana ni kwamba mnataka kuona mtoto wake Debra. So, ladies and gentlemen, niko sure mambo yatakuwa mazuri tena zaidi. Kaka vipi?
Uko salama?
Mzuri sana.
Vipi kaka?
Karibuni.
Tunashukuru, tunashukuru.
Asa kwema kaka.
Tunashukuru kaka.
Asa karibuni.
Mko salama?
Hii ndo Mombasa kaka.
Lucky, mambo vipi? Lucky, vipi? Huyu jamaa alikuwa na simu huyu.
Lakini wamjua huyo nani?
Sasa ndio alikuwa na simu, tumemtoa kule kwa maji. Hata vile tu mmekuja tukamtoa mbio mbio.
Yeye anapenda starehe ya Mombasa nakwambia.
Panguza panguza.
Vipi toto?
Amefurahia sana.
Tulimwokota vile tuliona kipindi chako tukaona namba zako na tulikuwa
Acha nikaribia ndugu yangu huyu. Wewe pole pole, samahani.
tuangalia kipindi chako tukajua kuna mtoto yuatafutwa amepotelea huku. Sasa tulimwokota ufuoni, tukaulizana nani, ndio tukaamua tukupigie simu at least unaweza pata wazazi wake. Amekalia hapa muda sasa, vile tulipata namba zako na ukatuarifu kweli ulipata wazazi wake, tukawa tunamsubiri.
Yeah.
Lakini ni mtoto tulimwokota ufuoni, na huku kuna mambo mengi, mtoto anaweza fanywa kitu kibaya.
Hata jina lake si ni Bahati.
Ni bahati sasa tukaona ni
Ni kweli.
Lucky.
bahati yetu, lakini tukataka kujua ametoka wapi, na hatuwezi amini mtu yote akuja atuambie mtoto ni wake, lazima tufuatilie tujue mtoto ni wa nani.
Ni kweli. Kana kwamba unajua ile siku ambayo nilipiga video call nikiwa na wewe afisa, sijui nilikuwa nimeongea na wewe, lakini natumai niliona nywele kama hizi. Ilikuwa ni wewe?
Ni mimi uliongea na mimi na nikaweza kukuarifu kuna mtoto tumempata amepotea ufuoni.
Labda unijulishe ama ukumbushe afisa, ulikuwa umeitwaje ile siku? Ulituambia jina lako lipi?
Mimi nimwambia jina langu naitwa Kuria, nickname naitwa Mankush, na kuanga hapa beach. Yaani mimi nafanya kazi hapa ufuoni.
Alright. So wewe ndio ukaokoa huyo mtoto.
Nikamuokoa nikampata. Yeye alikuwa hajui yuko wapi, lakini tukamweka pahali akatulia. Tumemhifadhi mpaka mtoto akaanza kuchangamka. Wana hiyo cheza na simu.
Ya, ile simu ni ya nani kaka?
Ile ni ya jirani yangu hapa.
Wewe jamani, nashukuru sana ndugu zangu, unajua isingekuwa ni nyinyi labda hatujui huyo mtoto angekuwa wapi mala ama wakati kama huu. Vipi kaka? Wewe waitwaje wewe?
Kwema ndugu yangu. Mimi naitwa Katama.
Unaitwa Katama. Wewe ndugu yake huyu?
Huyu jirani tu.
Jirani. Na huyo yupo huyo.
Karibu, mimi naitwa Richard.
Ehe.
Jina la huku ufuoni naitwa Matonge.
Matonge. Nashukuru sana kaka kupatana na nyinyi.
Na pia mimi nashukuru mtoto wenu ndo huyo hapa hivi. Tumekaa na yeye Lucky Bahati.
We Lucky.
Huyu sasa tulimpatia jina Bahati, lakini la huko kwenu sasa.
Bahati.
Lakini la hapa kwetu tulimpatia Bahati, maana tukiwa tumpate mtoto hatukosi riziki sisi hapa hivi.
So ile siku ya kwanza ambayo mlimpata, yani mliamua kumuita Bahati.
Wakati alimpata au kakangu wakati alimpata, alikuja akatushughulisha huyu mtoto.
Bahati yani. Nikampatia ile
Kuna ile procedure lazima akuja tujulishe pia sisi watu hapa hivi baharini. Huyu mtoto tulimpata, nimempata asubuhi. Alikuwa ni asubuhi kabisa, mimi hata ndo natoka nyumbani nakuja. Kakutana huyu na huyu mtoto.
Alright.
Kakangu na pia alikuwa ametoka nyumbani.
Wajua jambo la kushangaza ni kwamba huyu mtoto pale nyumbani kwao jina lake kamili ni Bahati. Lakini sasa wajua kwa kizungu sasa anaitwa Lucky.
Bahati.
Na nyinyi mkampa jina ambalo ni Bahati.
Sisi tukampatia tena hiyo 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 Bahati, maana ni Bahati huyu mtoto kweli.
Yaani Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake kwa njia tofauti ile.
mambo ya Mungu hayo.
Sio? Sasa huyu anaitwa Lucky Otieno, babaka anaitwa Churchill Otieno.
Chache.
Na mamaka anaitwa Debra Mochumbe kama sijakosea, sio afisa?
Na ilikuwa vipi mtoto mdogo kama huyu akamwachilia mpaka akapotea akafika sehemu kama hizi?
Maanake tulishtuka sana sisi, tulijaribu namna zote, tukapeleka kule polisi nini kushughulikia mtoto, lakini matumaini tumepiga ripoti kule
Yaani mlimchukua hadi polisi pale. Tushapiga ripoti ya kweli tulifanya hivyo pia sisi pale Nairobi, lakini hamna mtu ambaye alituambia kwamba mtoto ameonekana mahala fulani.
kila mahali.
Yaani huyu ni mtoto
Maanake
Mimi vile niliona kipindi chako nikasema wacha nikuarifu, at least wewe unaweza pata wazazi wao, na nikakutumia ile picha yake, unaweza pata wazazi wao kwa haraka.
ambaye ametafutwa sana huyu. Yeah.
Na ni kweli nimeona kazi yako ni nzuri na unasaidia watu kama yani mmetoka huo mbali hivyo mmefika mahali kama hapa juu ya huyu mtoto, nashukuru sana.
Tunashukuru pia sisi kakangu.
Vile atapata wazazi wake kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Sasa hatujui alikuja vipi, lakini
Maana kwanza nyewe naona ni watu wazuri sana. Unajua mara kwingine pale unafika kwanza unaanza unaona watu wa vurugu, lakini naona nyinyi watu wakosi jamani, watu watulivu tu.
Wajua Mombasa kuuliza njia waweza onyeshwa mahali kwa kwenda, lakini Nairobi shida ndio hiyo, labda uulize askari gongo.
twapenda amani.
Kwa hiyo Mombasa mambo barabara che.
Mambo shwari tu.
Wahindi wanavyosema barabara che, kuna shida kabisa.
Alright. Sasa jamani, wajua huyu mtoto amekuwa akitafutwa mara mingi sana. Tulienda hadi Uganda, huyu ni afisa anafanya kazi pale Nairobi na alikuwa anashughulikia hii kesi. Tukaenda pale Jamani, tumejaribu vile ambavyo tumeweza, hatukumpata. Lakini vile ambavyo sijui ulisema wewe ni fan wangu, umekuwa ukitazama video zangu pale, ukaona huyu jamaa anatafuta mtoto fulani. Lakini picha ambayo tulikuwa nayo, unajua mamaka alikuwa Saudi Arabia. Picha tulikuwa nayo ni ya utotoni. So hata ningekutumia ungemtambua useme kweli ni huyo mtoto. Manake ule wakati alikuwa ukiangalia angalia ngozi yake ilikuwa nyeupe.
Angejulikana.
Na sasa hivi tunaona imekuwa nyeusi, Mwafrika kamili.
Maji ya chumvi, maji ya chumvi anachoma. Ameogelea sana huyu kijana.
Oh, kanapenda.
Sisi
By the way, naona nikimwangalia hivi ni kama ako na mchanga mchanga hivi.
ametoka baharini kuogelea mtoto.
Mamake yuko wapi mamake?
Mamake yuko pale. Unajua kuna pressure, anatetemeka, anasema kwamba jamani, wao watakubali nichukue mtoto wangu ama itakuwaje?
Manake itakuwa ni ngumu kwa sababu gani? Huyu mtoto tumekaa naye kwa muda mrefu sana. Tumemchukulia kama ni wetu.
Itakuwa ni vigumu ishara kwamba
Itakuwa ni vigumu kuwapeana, manake mko na udhibitishi upi kwa tutawaamini vipi sisi kuwapatia huyu mtoto?
Tujue kama ni mamake.
Je, tunaupeana kwa mkono ambao unastahili ama pia ambao tunapeana kwa mkono kwa watu wakora? Manake kuna kesi mingi sana za watoto kupotea.
Kwa sababu nilikuwa nataka kesho nimpelekee.
Alright, so nimeomba sijui wale wako wapi wale watuletee angalau, unajua tukibonga sana labda amjala kitu pia sisi hatujaonja hata donge la maji, wajua ikiwa inakuwa ni fresh tukikula kitu hivi tukipiga gumzo, sio?
Hamna tatizo.
Kwa vizuri.
So huyu ndo afisa vile ambavyo nimewambia, labda nimpe simu hivi ashike kwa mkono, ndio inatumia kama kipasa sauti, lakini inafanya kazi ya recording. So sijui kama itakuwaje.
Si uongee na yeye.
Kama unisaidie na ile niangalie kitu ambacho tutakula hapo hivi.
Okay, mi naitwa Gideon. Kitu ya kwanza na ningependa kuwashukuru kwa ile kujitolea kwenu. Kupata watu either kama nyinyi hapa Kenya ni ngumu sana.
Naona jamaa anapenda huyo mtoto sana.
Sababu
Vijana wetu
Nashukuru tu.
venye mmelinda huyu mtoto tumekuwa tukimtafuta for long. Venye alifika huku hakuna mwenye anaweza elezea, sababu kumekuwa tuna story mingi za kesi yake. So in my side nimejaribu sana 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 sana, angalau kaa tunaweza kuja kuleta huyu mtoto kwa mamake, ndio ile furaha ya mama irudi kama zamani before, sababu alikuwa Saudi akakuja huku, before amuone mtoto amedisappear, kukakuwa na kesi mingi. Kama wanga mnaangalia channel hiyo, I think mshajua kila kitu. So in my side mimi ningependa sana kuwashukuru. Kupata watu either kama nyinyi ni ngumu sana.
Ngumu, ni nadra sana.
Na pia Mankusha hapa, pia ningependa kushukuru sababu the moment wakati ulikuja ukapata mtoto, kitu ya kwanza yenye ulifanya ulitafuta huyu jamaa. After ulimtafuta na yeye akanitafuta, tukakuja tukafanya video call, tukaona mtoto, mi nika screenshot nikaonyesha mamake, mamake akasema mtoto ndio huyo. But venye tulikuwa tumemwambia, ilikuwa mamake, unaona pahali wako, nilikuwa nimemwambia wakikuja kwanza wasikuja hapa, wakae huko mbali, ndio tukuja kwanza tuongee, ndio unajua hata kama yeye ndiye mamake, mi najua ni yeye lazima akuja confirm, na pia hatuwezi peana hivi kienyeji kienyeji.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, lazima tufuate sheria sababu kila kitu hapa Kenya lazima kikuwe na sheria.
Ni sheria kwa sababu unaweza peana mtoto ukifikiria umepeana, kumbe ni watu wamekuja na njia yao.
njia yao tofauti.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tudhibitishe huyu mtoto ni wa huyo mama,
Kuwa na mtaratibu.
Yeah.
Samahani afande.
utaratibu.
Yes.
Afande, umetoka station gani huko?
Mi nakuanga Nairobi area.
Okay.
Yeah.
Unajua kusema sasa hivi maafande wako wengi bwana.
So saa hii maafanda Kenya.
Unajua Kenya iliuzwa hii. Maafande wako wengi sana.
Kenya saa hii imekuwa na mambo mingi, imekuwa na mambo mingi.
Lazima tuogope.
Karibu afande, Mombasa ndio hiyo tu.
Yeah.
Haina shida.
Mi nashukuru venye tulifika huku tulipokelewa kwa amani, venye tumekuja tukafanya miti na nyinyi, imekuwa miti ni amani, hakuja kuwa na any either furugu yoyote.
Ako wapi yule?
Ugomvi.
Na tukakuja tukaset nini zetu, tukasema tupatane pahali fulani, place at least ni pahali either hata mtu akiangalia hauna ile wasiwasi ya chenye unafanya.
Ni kweli.
Brighton, nashukuru sana kwa sababu ya hicho kipindi chako. Nimeona yani tutasaidiana sana juu hapa.
Tunashukuru sana pia.
Unaona kama hapa ufuoni beach watoto huwa wanapotea, ama watu
Yeah.
Yeah.
wazima, inakuwa mtu hajulikani ametoka wapi, mwanzo watoto wa secondary,
Yeah.
Tuletee hizi fresh mango juice.
primary.
Fikiria kama kunaweza kuwa na watu wakarimu kama hao hapa Mombasani, kama hiyo ukarimu ndio mko nayo.
Mombasa hapa beach peace. Malasa sisi hapa tunakuanga na kitu inaitwa peace. Hatutaki uhalifu, hatutaki nini. Yani tunataka ile amani, watu waishi vizuri.
Amani.
Unaona afande,
Yeah.
Kitu kama hiyo kutoka
Yep.
hii kitu iko na miaka 25.
tusiharibie.
Hii ina miaka 1.5.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna ukora.
Yaani yake ni yenyewe, yani imemea tu.
Umenipata. Sasa hii Inamaanisha yeye hajawahi kulala ndani wala kufanya makosa yote.
Ni
Kwa
Yeah.
kwa hakika.
hiyo usije ukaona mtu ameweka rasta mahali. Unajua nyinyi mafande mara zingine wewe unaweza jaji mtu kwa
Wacha nikwambie, unaona apart from either kuwa afande, kuna ile mentality watu wanakuanga nayo, mtu akionekana akiwa rasta anakuwa ati huyu si mtu mzuri nini. Hiyo ni kitu inakuanga tu, tuseme si ati afande, sisi mafande ndio tunaonanga hivyo, but hiyo ni kitu wanga kuna, yani hiyo ni mentality ishakuwa kwa kila mtu.
Kitu
Ukiona mtu ni ako na rasta, mara huyu ni mvuta sijui nini, mara huyu, but in my side mimi sijawahi judge mtu, sababu unajua kuweka rasta hiyo ukiweka rasta hujaweka sababu ya kitu fulani, umeweka sababu unaona aidha ukiwa nazo kuna venye una feel ukiwa yani ukiwa sawa.
Hapo afande uko sawa.
Mimi sijawahi judge mtu yote sababu ya unajua the moment kama saa hii uone mtu amevaa hivi, usijudge huyo mtu,
Hapo sawa.
Sijaji.
hiyo ndio ameona lifestyle yake akiwa hivyo ako fiti. Sababu mi wacha niwapee story, mi before nikuje niingie mambo na waskari, kuna wakati pia mi nilikuwa na rasta, but watu walikuwa na ile judgment sijui nini nini, ndio before nikuje ni join ikabidi ninyoe.
Naelewa.
So na si ati nilikuwa ati mimi ni mhalifu ama nini, ni ile tu unafunga sababu una feel ukiwa fiti. Na si lakini sasa mentality hapa nje watu ndio wanga wanaharibu. Unapata sijui rasta ni kitu mbaya imefanyika rasta, ama tuseme kama saa hii Nairobi.
Judgment nyingi nakuanga kwa marasta.
Yeah, tuseme saa hii kama Nairobi, tuseme place imekuja ikaibiwa na kuna rasta, tuseme amehamia hapo. Utakuja tu mtu wa kwanza hata polisi atatumwa. Atatumwa kwa huyo rasta. Na mtu hata before polisi atumwe, suspect wetu wenye wanaishi hiyo area, huyo mtu rasta ndio atakuwa yani ni kaa yeye ndiye amefanya, of which si kila mtu.
Ndio kwa kwanza. Sio kila mtu.
Ni kama tu kwa polisi, si kila polisi mbaya. Kuna watu wale wanawasemanga polisi wote sijui ni wa malaya, polisi sijui ni wakora, polisi sijui nini, but si kila mtu. So kuna hiyo mentality ya watu wanakuanga hawa wakiwa hivi ni wabaya, huyu akiwa hivi.
Yeah, kweli.
But mi wanga naambia mtu usiwahi judge mtu, hujui either chenye anapitia. So at the moment ukiona mtu anaishi maisha kivyake, wachana yeye. Mimi sijawahi judge mtu sababu ya either venye anakaa nini nini.
Lakini lifestyle ya mtu.
Yeah.
Sasa wewe afande karibu sana, maana sisi kukana maafande huwa haziambatani.
Yeah. Yeah. Naelewa.
Lakini tuseme tushukuru Mungu pia kulingana na hii neema hii ya Mwenyezi Mungu, hii
Tumekutana kwa hii issue.
Yeah.
bahati hiyo ndio imetukutania.
Yeah.
Lakini sasa hivi huwa tungepata peke yako, sisi tungekuwa tumekimbia.
Imetukutanisha.
Kwa hiyo tushukuru sana.
Yeah.
Lakini sisi huwa na maafande huwa haziambatani.
Naelewa. But si unajua
Haya, karibuni.
Na tunashukuru sana kaka.
shida ingine inakuanga ni hiyo tu. Hiyo tu hii mentality tu ndio inakuanga mbaya.
Yeah, ndio inakuanga mbaya.
Rasta ni mbaya. Na hiyo ni kitu sijui ishawekwa kwa akili ya kila mtu.
Mbaya.
So mtu akionekana ni rasta anakuwa, lakini the moment usiwahi judge mtu kama hujajua. Sababu saa hii video yenye saa hii inawekwa, kuna kitu fulani itakuwa imeproviwa kwa hao watu wenye wanasemanga wa rasta sijui nini nini.
Ni kweli. Hizo mentality mbaya mbaya hizo.
Sababu ya hiyo mentality, kuna kitu hapa by the way itakuja ikue watu wajue na wenyewe wa rasta venye wanga wanasemekana ya kwangi hivyo. Sababu kama nyinyi, kama huyu si ndiye alichukua mtoto na imefika pahali mpaka amekuja akatusaidia tukakuja tukapata mtoto.
Mkarimu sana, wako na roho safi.
Mimi kitu yenye naweza ambia watu wenye wanga wana watch, wenye wanga wana judge watu,
Amekula maembe huyu.
Amekula maembe huyu.
usiwahi judge mtu.
Nimemletea maembe sana huyu.
Viazi, sambusa.
Mi najua protect ya binadamu yoyote ni tabia za mtu, ndio guide
Maembe sana amekula huyu kijana. Maembe amekula.
Sasa ukiangalia huyu
yake.
Brother, mimi nimekupea mkono.
mtoto huyu ako na afya njema.
Alafu samaki wa nazi wapenda sana, samaki wa nazi huyu.
Nashukuru sana.
Huyu mtoto wa Mjaluo huyu kumbuka, yopenda samaki.
Samaki wa nazi amependa sana. Oh, mtoto wa Mjaluo. Basi samaki wa nazi wapenda sana.
Samaki wanazitambua vizuri. So huyu mtoto kitu kimoja ambacho kimenishtua kidogo niseme kwamba ukimwangalia sijui ameona mamake wala ama hajamuona.
Sasa unaona venye ametulia.
Unatazama.
Yaani
Sijui
Anamshtuka.
Yaani inaonekana hii, yani ashazoea hao, yani ndio
kama unaona hata alikuwa na sisi bado
niite mamake mwanzo tuone kama atamtambua ama
familia yake saa hii.
Pia sisi tunataka
itakuwaje.
Ingekuwa vizuri
kumtambua mamake.
Ni kweli sio?
Tunataka
Acha
tuone kama
kumjua mamake.
kwanza niite mamake. Debra, naomba ukuje.
Yeah.
Jamani, hii kitu ilikuwa imetupea woga. Kwa jinsi mambo zimeingia hadi kwa ushirikina.
sisi ndio tulikuwa, hata ilikuwa inataka kesho ikifika, kama mtakuwa mmefika, mtoto aweze kumpeleka pale polisi, tumregeshe hapa tujue.
Maana ulikuwa umeniambia nikakwambia tunapanga tukuje, sio?
Mtakuja.
Wah, Debra
Debra sijui.
Huyu ndio mama mtoto.
sijui. Huyo ndo mamake mtoto.
Huyo ndio mama mtoto.
Karibu, karibu.
Vuta tu hiyo kiti.
Tumia hicho kiti hapo. Yaani amekuja hadi na ID iko kwa mkono tayari.
Oh. Karibu.
Sasa swali ni je, mtoto atatambua mamake?
Karibu shangazi. Haya, karibu shangazi.
Hebu tuone.
Bahati.
Huyu mtoto atatambua. Swali sasa iko hapo, atatambua mamake?
Huyu mtoto analenga kana kwamba yani hajui mamake.
Unajua amekaa hapa for long.
Hebu
Mpaka
Sasa
muangalie, hana haja na mamake.
amemsahau.
mama mtoto karibu.
Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Unaona hata
Hebu mwekee mic.
Anaitwa nani?
Hebu muangalie.
Ni mama anaitwa mama.
Anamtambua. Anaitwa nani?
Anaitwa mama.
Hebu muangalie ni mama yako huyo.
Mama, ulimpoteza mtoto wako wapi?
Hebu mwekee mic mtoto huyu.
Huyu ni mama.
Afisa, naomba mwekee mic.
Huyu ni mama.
Ni mama yako Bahati huyo.
Huyo nani? Awana amezoea kucheza na simu sana mpaka amesahau.
Umesema huyu ni nani huyu? Huyu ndio mamako.
Mbona anakataa kunini? Si mama yake mkaka.
Hebu muangalie vizuri.
Anamjua.
Unaona the moment nini?
Utakubali vipi huyu?
Unaona sasa hivi unajua hapa naona ana watch cartoon, so ukiona anamtambua inaonekana ni yeye ndio mamake sasa.
Yeah. Lucky.
Huyo anaitwa nani Lucky? Basi itabidi tubaki na wewe hapa. Sio ni huyu ni mama kweli?
Unataka kwenda na mama ama utabaki na sisi?
Tutabaki naye, tutaenda na yeye kwetu.
Twende na wewe.
Utaenda na mama.
Utaenda na nani?
Hutaki kula samaki tena huku na maembe? Eh? Mamake huyo.
For the very first time Debra anashika mtoto wake baada ya miaka 2.
Ona
Imekuwa muda mrefu sana.
Imekuwa muda mrefu, unajua kwenda
ona
Muda mrefu na bado
pale Saudi
amezoea
mtoto anakumbuka
Arabia.
kucheza.
mamake. Imekuwa muda mrefu kweli.
Wa.
Ana huzuni mpaka alichoka mtoto, yani ile kukaa
Jamani. So huyo ndo mamake mzazi vile ambavyo tumewaeleza. Huyo ndo kamzaa. Kaenda pale Saudi Arabia kujitafutia riziki, kurudi mpenzi wake ashakula hela zote. Na bado alikuwa na mpenzi mwingine pale.
Oh. Wanaume.
akamwacha ule mtoto.
Wanaume.
Akamwacha yule mtoto. So acha niite babake tuone kama mtoto atamtambua.
Babake mtoto pia ako hapa.
Babake mtoto ako hapa.
Oh, sasa tungependa pia kumuona.
Churchill, naomba ukuje bro. Sijui kama atamtambua ama sijui itakuwa vipi.
Babake kweli huyo.
Kweli sura ni ya baba.
Yafanana kidogo lakini si babake.
Anafanana babake.
Habari zenu.
Nzuri sana.
Nzuri, karibu.
Karibu.
Oya, karibu kaka.
Karibu.
Haya, kwema.
Baba yeye ndio alipoteza mtoto.
Karibu. Huyu ndio mwenzake.
Huyu sasa ndo babake mzazi.
Asanteni.
Unajua inasemekananga mama akiwa na mtoto hawezi potea, but wanaume wanakuanga na mashughuli mingi.
Ndio babake mzazi. Sasa samahani kidogo. Sasa mlikuwa mnasema huyu mama alikuwa
Saudi Arabia.
Saudia.
Saudi Arabia kazi miaka 2.
Yeah.
Kwa hivyo huyu mtoto alikuwa na nani kwa hiyo miaka 2?
Miaka 2. Anaishi na mama ya huyu mwanadada.
Ma.
Si baba.
Baba alikuwa kwenye kazi.
Alikuwa anaishi kwa nyanyake.
Maanake mimi nilikuwa tayari nimwamkie mangumu, maanake atapoteza vipi mtoto Mombasa kutoka na ha?
Wewe usimpige kaka, samahani kwa hilo.
Ilikuwa nimwamkie kiasi. Maanake uchungu wa mtoto kwani umjui huwa ni mama peke yake ama pia mzee
Mm.
Kaka, nataka nikuulize swali.
Au
Kwa hiyo mtoto alipotea muda wa miaka 2 ama muda gani?
umekaa karibu miezi 3 naelekea 4 hivi.
Sasa wajua miezi 4 3, hiyo ni kama kutoka usafiri wa kwenye maji. Miezi 3 ni kutoka nini hapa tu maybe Saudi Arabia na meli kuja paka huko. Kwa hiyo wajua miezi 3 ni mingi.
Muda mingi sana. Mingi sana.
Si ulisikia story ya Shakahola siku 40 watu kufunga watu wanaenda.
Usiku na mchana, usiku na mchana.
Na huyu mtoto wakati ulipompoteza ulisikiaje? Maana sisi vile tunavyojua mtoto akipotea ama mzazi akiona mwizi yuapigwa mahali atashikilia tumbo, atasikia uchungu
Kwa sababu
Atasikia uchungu.
ule ambaye anazaa.
Ni kweli.
Na wewe kama baba ulichukuliaje wakati mamake yuko huko miezi 3 mtoto kupotea?
Okay, unajua shida ilitokea ni vile mtoto alipotea, ilikuwa coincidence. Siku mtoto alikuwa anapotea ni siku bibi yangu pia alikuwa anakuja Saudi. Alikuwa ametoka Saudi anakuja Kenya. So mambo haya yalitupata tu kighafla, na pia mimi unajua uchungu wa mwanae ajuaye mzazi.
No,
Na mtoto pia ni wangu, ni damu yangu kamili. So wakati alipotea, kitu ya kwanza kufanya nilienda nikaripoti kwa polisi. Na hata mwenye nilimpata ndio huyu nimekuja na yeye hapa. Huyu ndio wa kwanza mimi mwenyewe nilikuja nikaripoti kwake.
Oya. Ndugu yetu, samahani, Churchill, naomba useme tu ukweli. Unajua ukianza kuleta mambo yakienda hivi hivi atakuwa ni fresh.
Kuna mahali ana ficha ficha.
Anasema kwamba yeye ndo akaripoti kwenye polisi, lakini unajua ni ile labda ameshtuka kidogo, unajua kuna damu ya mwanadamu, sio?
Kuna kawaida.
Anaweza ogopa kwanza akiona rasta hapo, anajua anasema anaweza amua mtandike.
Usiogope chochote, amekulindia mtoto wako hiyo miezi yote.
ama wewe ndio ulipoteza mtoto
Yaani ni story mingi, tukijaribu kuishote niwe ndogo, ni story mingi.
juu kuna.
Alikuwa na mwanamke mwingine pale. Baada ya kuwa na huyu mwanamke, huyu mwanamke ni kama alikuwa na uchawi chawi.